Habibu Jeff Jit.
Mgaluso Bifaso. Chief mwenyewe.
Chief mwenyewe.
Ndio.
Unaongea na kijana wako Eric Kato.
Ndio.
Kuna kauli ambayo ulitoa wakati bendi yetu tunaelekea Tanga, kama imeleta taharuki kidogo kwenye mitandao ya kijamii, wanajaribu kuzungumzia bwana kwamba kuna ile kauli ya kwamba tunawakera mbwa ile ulioitoa ile kidogo kuna namna watu imeleta taharuki.
Ndio. Ndio.
Hivi kwani uliposema tunawakera mbwa ulikuwa unamaanisha nini? Chief kama chief, wewe kama chief.
Mimi unajua lile neno nitaendelea kulitamka kwa sababu gani?
Ndio.
Mnaowakera ni mbwa.
Unaowakera ni mbwa,
Sio binadamu.
sio binadamu.
Tunawakera, nasema tunawakera na tuendelea kuwakera.
Ndio.
Tunawakera mbwa. Yaani mbwa ndio tunawakera sisi. Sio wanadamu.
Sio binadamu.
Sisi tunawakera mbwa. Sasa mtu akitaharuki, atakuwa hajielewi.
Tunawakera. Ndio.
Yeye nani? Mbwa.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba tunawakera mbwa.
Na nimesema hivyo.
Ndio.
Tunawakera mbwa.
Ndio.
Na tuendelea kuwakera mbwa.
Mbwa hawa wanaobweka mtaani au mbwa hawa hawa tunaowajua.
Miziki yetu sisi mbwa. Mbwa hao wanaobweka bwa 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 bwa. Hao ndio tunawakera.
Okay. Basi watu wakawa wanauliza bwana, hii kauli vipi, mbwa gani ulikuwa unazungumza?
Tunawakera mbwa.
Kumbe ni hawa hawa mbwa tunao.
Sasa huyo mtu anayeuliza basi hajielewi. Huyo mtu anayeuliza, mimi nimesema mbwa.
Ndio.
Sikusema Habibu Jeff na mkera wala sijasema Eric na mkera.
Hapana.
Labda unielewe hivi.
Nakuelewa.
Mimi nimesema mbwa.